Wa wanyonge yuko hapa. Muinua wanyonge, Yesu, muinua wanyonge, Yesu, muinua wanyonge, Yesu. Muinua wanyonge, anainua wanyonge, anainua wanyonge, yuko hapa. Muinua wanyonge, Yesu, muinua wanyonge, Yesu, muinua wanyonge, yuko hapa. Muinua wanyonge, Yesu, muinua wanyonge, Yesu, muinua wanyonge, Yesu, yuko hapa. Upo hapa kwa faida, tena upo kwa kusudi, thamani yako ipo kwake. Jinenee mema, jiwazie mema, maneno yako yanaumba. Umeokolewa kwa kusudi ili maisha yako yabadilike. Mahali hapa, mahali hapa ni pazuri kama nini. Uinuliwe, ubarikiwe, Yesu yupo kwa ajili yako. Yupo hapa, yupo hapa, akuinue, yuko hapa. Muinua wanyonge, muinua wanyonge, muinua wanyonge, Yesu. Muinua wanyonge, Yesu, muinua wanyonge, Yesu, muinua wanyonge, yupo. Muinua wanyonge, Yesu, muinua wanyonge, Yesu, muinua wanyonge, yuko hapa. Muinua wanyonge, muinua wanyonge, muinua wanyonge.
Ni jina lenye nguvu, tumepewa mamlaka kulitumia hilo, ni kiboko ya shetani. Jina la Yesu ni kiboko ya wachawi. Jina la Yesu ni kiboko ya waganga. Jina la Yesu ni kiboko, ni kiboko, ni kiboko. Jina la Yesu ni kiboko, ni kiboko, ni kiboko. Jina la Yesu ni kiboko ya mapepo. Jina la Yesu ni kiboko ya mizimu. Jina la Yesu ni kiboko ya wachawi. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu kila goti litapigwa. Kwa jina la Yesu kila jicho litamwona. Kwa jina la Yesu kila ulimi utakiri ya kwamba yeye ni Baba mwenye nguvu, ya kwamba yeye ni Baba mwenye uweza. Nguvu ya jina la Yesu ni jina lenye nguvu, tumepewa mamlaka kulitumia hilo, watu wanafunguliwa. Kwa jina la Yesu wagonjwa wanapona. Kwa jina la Yesu viwete watembea. Kwa jina la Yesu vipofu wanaona. Kwa jina la Yesu, jina la Yesu, jina Yesu, jina Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, jina Yesu, jina Yesu, kwa jina la Yesu tunapata baraka. Kwa jina la Yesu tunapata ujasiri. Kwa jina la Yesu tunatiwa nguvu. Kwa jina la Yesu tunapata ushindi. Kwa jina la Yesu. Aga, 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 aga. Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Hakuna aendaye kwa Baba bila kupitia kwake. Nguvu ya jina la Yesu ni jina lenye nguvu, tumepewa mamlaka kulitumia hilo. Nguvu ya jina la Yesu ni jina lenye nguvu, tumepewa mamlaka kulitumia hilo, tunapata baraka. Kwa jina la Yesu tumepata wokovu. Kwa jina la Yesu tumesamehewa dhambi. Kwa jina la Yesu tumebarikiwa. Kwa jina la Yesu, jina la Yesu, jina Yesu, jina Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, jina Yesu, jina Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, jina Yesu, jina Yesu, kwa jina la Yesu tumepata watoto. Kwa jina la Yesu tunaendesha magari. Kwa jina la Yesu tuna nyumba nzuri. Kwa jina la Yesu tunalindwa na Mungu. Kwa jina la Yesu. Aga, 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 aga.
Haleluya! Yesu ni nini? Ni fimbo. Jamani, mara hii tayari tumeshasahau. Yesu ni fimbo, fimbo ya kutandika mapepo. Haleluya! Piga makofi kwa Bwana Yesu. Wakati huo Veronica chap chap, wakitoka Veronica, Pastor Emmanuel utakuwa unajiandaa.
Haleluya! Hebu mpatie Bwana sauti yenye uhai.
Hiyo sio sauti yenye uhai. Mpazie Bwana sauti yenye uhai. Afu mwambie tuko safarini. Mwambie mgeukie jirani yako kulia na kushoto, mwambie tuko safarini. Afu muulize tunaelekea wapi, unajua? Anasemaje? Haleluya! Mchapie Bwana makofi. Afu nitakushangaa wewe uliyekaa. Uliyekaa nitakushangaa sana, maana tuko safarini. Ukiwa kwenye safari hutakiwi ukae, unatakiwa usimame kwa ajili ya maandalizi, unatakiwa ujiandae, sio kukaa kama jinsi ulivyokaa. Simama kwa miguu yako tumtukuze Mungu, maana tuko safarini. Haleluya. Amen.
Tumo katika safari twaelekea mbinguni, kwenye jiji tuloandaliwa, Yerusalemu kwa Baba. Safari ya wokovu ndugu ina changamoto, kuna kuuziwa na tena kukatishwa tamaa. Unaposema nimeokoka, unatangaza vita, shetani hurusha mishale kukurudisha Misri. Unaposema Yesu ni Bwana, jua uko vitani, adui hupanga kila mbinu kukurudisha dhambini. Maisha ya wokovu mpendwa, yahitaji uvumilivu. Waweza kuchukiwa na jamaa, ndugu na marafiki. Kuna wakati waweza kutengwa na wazazi usivyozani. Yote yalitabiriwa, hayana budi kutokea. Kama walifanya hivyo kwa mti mbichi, itakuwaje mti mkavu? Yesu alitamka. Safari yetu ya kwenda mbinguni inafananishwa na safari ya Wanaisraeli toka Misri kwenda Kanaani. Walipokuwa kule jangwani, walipatwa changamoto ya njaa, wakatamani kurudi Misri kula japo kwa mateso. Ni safari ya muda mrefu, yapata miaka 40. Waliofika Kanaani ni wachache, wengi walifia jangwani. Mungu alikuwa na uwezo wa kuwapitisha njia ya mkato, lakini kwa kuwa alikusudia kuwapima imani, ili dhahabu izidi kung'ara, ni lazima ipitishwe kwenye moto. Ndugu yangu, unapojaribiwa usikate tamaa. Ni jambo gani lililogumu lilosimama kwako kama mlima? Unawaza hata kuacha wokovu, siogope, songa mbele. Hayo mapito unayopitia ni ya kitambo kidogo. Mwambie Yesu, nipiganie, bila wewe mimi siwezi. Majaribu hayana budi kuja, yatupasa tuyashinde. Zaidi sana tuzidi kuomba, Mungu atatushindia. Usilie baba, futa machozi. Usilie baba, yote yatakwisha. Zaidi sana, zidi kuomba, atakushindia, atakushindia. Usilie mama, futa machozi. Usilie mama, yote yatakwisha. Zaidi sana, zidi kuomba, atakushindia, atakushindia. Usilie kaka, futa machozi. Usilie kaka, yote yatakwisha. Zaidi sana, zidi kuomba, atakushindia, atakushindia. Usilie dada, futa machozi. Usilie dada, yote yatakwisha. Zaidi sana, zidi kuomba, atakushindia, atakushindia.
Anasema tupo safarini, tusikate tamaa wala tusilie. Tunachotakiwa tuzidi kufanyeje? Ehe. Karibu mtumishi wa Mungu Mchungaji Emmanuel. Baada ya hapo mwenyekiti wa makongamano atakuwa anajiandaa. Kama kuna mwimbaji umekuja, ninaomba andika jina lako kwa huyo binti anaitwa Martha. Martha, nyosha mkono wako mahali ulipo. Mtumishi wa Mungu huyo. Ukifika mwimbaji ama kwaya, naomba umuone, atakuandika ili uweze kuimba. Karibu Pastor Emmanuel. Muinua wanyonge, muinua wanyonge, muinua wanyonge, yuko hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema tumekuja kwenye mkutano leo? Kama umekuja kwenye mkutano wa Injili, basi simama hapo ulipo, simama tu. Simama tu, simama tu. Kama unajua umeacha vyote umekuja kwenye mkutano wa Injili, simama. Haleluya. Haya. Nataka upige makofi juu namna hii. Chini. Achia sauti kidogo. Nisikie vigelegele kwa Yesu.
Yuko Dokta Yesu anayetibu maradhi yote. No, na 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 na. Jesus has come for me. Yuko Dokta Yesu anayetibu maradhi yote. No, na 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 na. Jesus has come for me, has come for me, has come for me, has come for you, has come for you. Na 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 na. Jesus has come for me, has come for me, has come for me, has come for you, has come for you. Na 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 na. Jesus has come for me, has come for me, has come for me, has come for you, has come for you. Na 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 na. Jesus has come for me. Amekuja kwa ajili yako Yesu, amekuja kwa ajili yangu.
Haya ya.
Amekuja kwa ajili yako Yesu, amekuja kwa ajili yangu. Anaweza, anaweza yote, anaweza, anaweza yote. Has come for me, has come for me, has come for you, has come for you. Na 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 na. Jesus has come for me, has come for me, has come for me, has come for you, has come for you. Na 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 na. Jesus has come for me.
Patie Yesu makofi na vigelegele vingi. Haya haya haya. Sijasikia watu. Sijasikia shangwe tena. Amelipa gharama Yesu. Amekuja kwa ajili yako. Wewe unayenisikia huko. Come on. Chini.
Kazi ya msalaba pale Kalvari ni kwa ajili yako. Oh. Haya. Kazi ya msalaba pale Goligota ni kwa ajili yako. Ha. Mkuki ubavuni alichomwa, taji ya miiba alivaa, ni kwa ajili yako. Lete magonjwa yote kwa Yesu,
Hakuna asiyoliweza. Yeye
anaweza yote.
Huyu Yesu
shujaa wa msalaba, shujaa wa msalaba has come for me, has come for me, has come for you, has come for you. Na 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 na. Jesus has come for me, has come for me, has come for me, has come for you, has come for you. Na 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 na. Jesus has come for me.
Shangilia Yesu tena, makofi juu.
Wa, twende. Wa, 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 wa. Sijasikia wa mama vigelegele kwa Yesu. Amekuja kwa ajili yako na kwa ajili yangu pia. Come on, children. Has come for me, has come for you,
Has come for me, has come for you.
Na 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 na
Na na na na. Jesus has come for me, has come for me, has come for you.
has come for me, has come for you, Na na na
Na na na na. Jesus has come for me.
Twende bro. Twende bro. Hey. Sijasikia miluzi kwa baba namna hiyo. Hey. Hallelujah. Amen.
Haleluya. Shangilia kwa Bwana Yesu. Haleluya. Maana amekuja kwa ajili ya kwangu mimi na kwa ajili yako. Haleluya. Tena amekuja kwa ajili ya Chanika yote. Haleluya. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Karibu kamanda.
Haleluya. Yesu anaweza. Haleluya. Nataka ucheze kama hautocheza. Wenzako wengine wako Muhimbili majira kama haya wanapumulia gesi. Wengine wanazikwa. Ndugu yangu, umepata kibali cha kuja kwa Yesu leo. Natamani ucheze kweli kweli, shetani aliye kwa ajili yako. Haleluya, twende DJ mzuri. Weka sauti ya kutosha DJ. Anaweza Yesu. Haya, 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 haya. Hapo sasa.
Anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza Yesu. Anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza Yesu. Anaweza, Yesu anaweza. Anaweza, Yesu anaweza.
Amini tu.
Anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza Yesu.
Anaweza.
Anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza Yesu.
Hakuna gumu kwake.
Anaweza, Yesu anaweza. Anaweza, Yesu anaweza.
Bartimayo yule kipofu alimuamini Yesu akapata uzima. Lazaro siku 4 kaburini, alikuja Yesu, Lazaro kafufuliwa. Kutokwa damu miaka 12 sio mchezo, kugusa pindo la Yesu mara moja tu damu ilikoma. Ni jambo gani yeye la kumshinda duniani tena na mbinguni? Ni jambo lipi Baba la kumshinda duniani tena na mbinguni? Hakuna, hakuna, yote anaweza, yote anaweza. Mwamini Yesu, mwamini, mwamini anaweza kufanya. Mwamini Yesu, mwamini, mwamini anaweza kutenda. Anaweza yote.
Anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza Yesu.
Anaweza.
Anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza Yesu.
Anaweza.
Anaweza, Yesu anaweza.
Mwamini.
Anaweza, Yesu anaweza.
Amini tu.
Anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza Yesu.
Anaweza yote.
Anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza Yesu.
Hakuna gumu kwake.
Anaweza, Yesu anaweza.
Mwamini.
Anaweza, Yesu anaweza.
Mama mwamini. Akili zetu zinapokoma yeye aanza. Mawazo yake si sawa na wanadamu, nazo njia zake Yesu hazichunguziki. Akipanga hakuna wa kupangua. Yeye ni Alfa
Mwamini Yesu, mwamini, mwamini anaweza kutenda, anaweza yote. Anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza, anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza, anaweza Yesu, anaweza, mwamini, anaweza Yesu, anaweza, amini tu, anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza yote, anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza Yesu, hakuna gumu kwake, anaweza Yesu, anaweza, amini, anaweza Yesu, anaweza, mama mwamini, anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza yote, anaweza Yesu, anaweza Yesu, anaweza Yesu, hakuna gumu kwake, anaweza Yesu, anaweza, anaweza, anaweza Yesu, anaweza, Yesu anaweza.
Yes, Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Anaweza, Yesu anaweza. Hakuna jambo la kumshinda. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Yaani sipendi sana watazamaji, maana hapa najua hatuko kwenye ukumbi wa mpira. Amina. Hapa tupo kwa ajili ya kumtukuza Yesu Kristo. Kwa hiyo usikae kama shabiki wa mpira. Kama mtu ambaye umekuja unahitaji kukutana na Yesu. Haleluya. Inua mkono wako namna hii, punga mkono wako namna hii. Kama tunaelewana, punga mkono wako namna hii. Namna hii. Janet Zabroni. Zebedayo, changamka. Makofi kwa ajili ya Janet. Yesu anaweza, hata vibonge wanamwimbia Yesu. Haleluya. Karibu.
Haleluya. Tunakwenda kuimba wimbo unasema mchaka mchaka kwa Yesu. Haleluya. Usiogope vitisho vya maadui, songa mbele na Bwana. Haleluya. Amen. Amen. Chaka mchaka kwa Yesu. Sitapenda kuona mtu amekaa kwenye kiti. Haleluya. Yaani tunakimbizana kwa Yesu namna hiyo. Amen. Amen. Haleluya, nipe muziki wa Yesu. Twende. Hebu jiachie Bwana yetu. Chaka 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 chaka. Watu wote ukimbie mchaka mchaka kwa Yesu. Twende.
Barikiwe sana Janet mwana wa Zebedayo. Sijakosea. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka niulize hivi. Hivi wewe mwenzangu ambaye upo toka tumekuja haupo upande wowote. Kuna waimbaji wameimba, tumeimba sifa, hujajitikisa. Wakati wa kuabudu mimi sijaonekana hata ukizama. Kwenye sifa nako umetulia. Wamekuja waimbaji wameimba nyimbo za taratibu na wewe bado umetulia. Wameimba nyimbo za katikati umetulia. Za kuchanga hata singeli rafiki yangu. Jamani, mbona tunakaa kama tumetekewa? Bwana Yesu asifiwe. Basi jitahidi kuinuka, usikipashe kiti hicho, hicho kiti hakitaki kupashwa moto. Wewe inuka. Amina. Kuna muda wa kukaa. Amen. Karibu mtumishi wa Mungu Richard. Lakini kabla mtumishi wa Mungu Richard hajafika, ninaomba uandae sadaka yako nzuri. Amina. Andaa sadaka yako nzuri kwa ajili ya kongamano. Na wakati huo ninamuinua mwenyekiti wa makongamano ili aje kuombea hiyo sadaka. Andaa sadaka yako nzuri. Baada ya maombi, mtumishi wa Mungu Richard atatupatia wimbo.
Haleluya. Tuombe kwa ajili ya sadaka. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru sana kwa yote mazuri ambayo umeendelea kuonekana. Nakushukuru kwa jinsi ya sifa zinazokuinua mahali hapa siku ya leo. Nakushukuru kwa watu wote ambao umewaleta mahali hapa. Najua kila alofika leo hapa amekuja kwa kusudi. Wakati huu Bwana ulituambia tusije madhabahuni pako mikono mitupu. Yule aliyekuwa nacho basi tutakutolea, na yule asiyokuwa nacho leo Mungu atampa siku nyingine. Ninaomba hayo katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen.
Mtumishi karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Inawezekana sauti yangu mimi ndio ndogo. Haleluya. Amen. Bahati mbaya flash nimeacha, lakini nataka tumwambie Bwana kidogo. Amen. Nishikie hiyo ki D flat. Gonga. Yeah Baba, yeah Baba, yeah Baba, pokea sifa. Bado sijasikia sauti yako. Amen. Okay. Yeah Baba, yeah Baba, yeah Baba, pokea sifa. Come on, come on, come on, come on. Say, yeah Baba, yeah Baba, yeah Baba, pokea sifa. Yeah Baba, Jehovah Shammah, Baba pokea sifa. Ah! Yeah Baba, Jehovah Jireh, Baba pokea sifa. Come on. Yeah, yeah Baba. Yeah Baba, pokea sifa. Yeah Baba. Yeah Baba. Yeah Baba. Yeah Baba. Yeah Baba. We Baba. We Baba. Yeah Baba. Yeah Baba. Yeah Baba. Yeah Baba. Yeah Baba. Yeah Baba, pokea sifa. Haujajua namwambia. Yeah Baba, Jehovah Shammah, Baba pokea sifa. Hey, yeah Baba. Yeah Baba.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu Richard. Na mimi nataka kuimba. Naimba maana nasema kila mwenye pumzi. Sasa naona bado muda unaruhusu. Nikimaliza kuimba naomba kwaya ya wenyeji wa mahali hapa. Mtaimba kale kawimbo kenu kale ninakokapenda. Imani. Imani ni kuwa, yani yako kawimbo. Amina. Wimbo unampa Mungu utukufu sana huo. Yani mimi nikiwa peke yangu huku najisikia kama ni mpweke. Yani natamani watu, yani tuimbe pamoja. Yani hata kama mmechoka, mimi kwangu hamtarukaruka sana kama singeli. Fundi mitambo usiubane mziki tafadhali.
Yesu, Yesu, Yesu ni wa pekee. Yesu, Yesu,
Fundi mitambo, fundi mitambo, acha wivu basi.
Yesu ni wa pekee.
Anza. Fundi mitambo, acha wivu. Anza upya.
Yesu, Yesu, Yesu ni wa pekee. Yesu, Yesu, huyu Yesu ni wa pekee. Yesu, Yesu, Yesu ni wa pekee. Yesu, Yesu, huyu Yesu ni wa pekee.
Jina lake huyu Yesu ni la pekee. Kazi zake pia Yesu ni za pekee. Matendo yake nayo Yesu ni ya pekee. Huyu Yesu ni wa pekee.
Yesu, Yesu, Yesu ni wa pekee. Yesu, Yesu, huyu Yesu ni wa pekee. Yesu, Yesu, Yesu ni wa pekee. Yesu, Yesu, huyu Yesu ni wa pekee.
Vigelegele kwa Bwana Yesu. Kwa jina la Yesu tasa upata watoto, na wenye kansa wanapata kupona, ukimwi, kisukari vinatoroka. Kweli Yesu ni wa pekee. Likitajwa jina Yesu mapepo hutoroka, viziwi na vipofu wanapata kupona, waliokataliwa wanapata kibali. Kweli Yesu ni Huyu Yesu ni wa pekee. Yesu, Yesu, Yesu ni wa pekee. Yesu, Yesu, huyu Yesu ni wa pekee. Akiwa duniani alitenda maajabu, mwenye kutoka damu ikakauka, Lazaro kaburini akatoka mzima. Huyu Yesu ni wa pekee. Aliwalisha maelfu kwa mikate mitano, alitembea juu ya maji hayakumeza, aliwaponya wote wale wenye mateso. Huyu Yesu ni wa pekee. Tumemuona Yesu, mtenda miujiza, asiyeshindwa yeye Oh,
maishani mwetu. Tumemuona
Bwana, tumemwona
tumemuona
mtenda miujiza, tumemwona, tumemwona
maishani mwetu.
Wengine walikuwa wagonjwa,
Yesu kawafungua.
Wengine walikuwa vipofu,
Yesu kawafungua.
Wengine walikuwa vilema,
Yesu kawafungua.
Wengine walikuwa hawana watoto,
Yesu kawafungua.
Tumemuona Yesu,
Tumemuona,
tumemuona matendo yake ya ajabu. Yeye ni mwaminifu
maishani mwetu.
Tumemuona,
Tumemuona,
Baba tumemuona, tunaimba tumemuona
maishani mwetu.
Haleluya! Vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya, haleluya. Hata leo tumemuona Yesu. Amen. Hata mahali hapa jamani wewe hata kuitikia amina leo. Naomba niambie nani ameelemewa na jiwe hapa, ambaye yani hata kuinua mkono. Inawezekana katika ulimwengu wa roho umeelemewa. Maana muinua wanyonge yuko mahali hapa. Kama unausikia uzito, tumuite kwa ajili yako. Tumwambie ajidhihirishe, maana yuko mahali hapa. Tumwambie ajidhihirishe kwa ajili yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kwaya wa wenyeji mumuimbie Mungu, sio mimi. Mumuimbie Mungu kale kawimbo. Wakati huo mtumishi wa Mungu Msapuka atakuwa anajiandaa. Baada ya Msapuka tunafunga dimba la waimbaji kwanza kwa muda ili apate kusimama. Akiimba Msapuka tu tunaingia kwenye kipengele cha kula na kunywa. Jamani, imba Msapuka, wai. Kwaya mtaimba tu watumishi, yani leo huo wimbo mtaimba tu. Mtaimba.
Taimba. Hamkunipa tu sigino. Hamkunipa tu sigino. Mngenipa sigino kwamba na mnaimba ule ule na wenyewe unamtukuza Mungu, ila ule imani kuwa na uhakika tunasindikiza neno la asubuhi. Karibu mtumishi wa Mungu. Jamani, mnamuonaje Msapuka jamani? Hebu makofi kwa Bwana Yesu. Sasa kama Yesu umempigia makofi hayo, Msapuka utampigia makofi yapi? Piga makofi kwa ajili ya Bwana Yesu. Haleluya! Piga makofi kwa ajili ya Bwana Yesu. Unajua kwa nini nimekuambia upige makofi kwa ajili ya Bwana Yesu? Kwa jinsi vile Msapuka alivyo tu leo. Amependeza hajapendeza kijana wa Yesu? Vigelegele kwa Bwana Yesu. Karibu kamanda.
Bwana Yesu asifiwe sana mkutano. Punga mkono namna hii kama unayo amani ya Yesu. Amina. Ukiwa ndani ya Yesu ni kumtumikia Yesu kwa furaha. Amina. Basi nitapenda wote tusimame twende tukaenjoy, tukafurahi tukiwa na Yesu. Amina.
Na enjoy, nina enjoy.
Twende! Kuwa na Yesu ni raha.
Kuwa na Yesu ni raha.
Mimi na enjoy.
Sina
Sina stress na enjoy. Mimi na enjoy.
Mbumbumu tena ambaye sijasoma hata darasa la kwanza, ila Mungu naye hakuniacha na tanga tanga, na palipokiza wala hakuninyima mwanga. Alinitibu nilipougua, wala sikwenda kwa waganga. Sikuona msaada wa ndugu pale nilipopatwa majanga. Nilipomwita kunyamaza,
Aliitika akanambia,
akanambia, mwanangu, listen to me, haujasoma ila nitakupa cheo, yashike maneno yangu na uniamini, usipoteze mwelekeo.
haujasoma, yashike maneno yangu
Tangu nipokee hakuna nilichopoteza, kuwa naye Yesu na enjoy.
hakuna alichopoteza.
Hata kwenye giza nipotee, ananipa mwanga, sina haja na koroboi.
Ananipa mwanga, sina haja na koroboi.
Nina enjoy, na enjoy, kuwa na Yesu na enjoy, na enjoy, na enjoy,
Nina enjoy, na enjoy. Twende! Mimi na twende! Kuwa na Yesu ni mimi na enjoy.
kuwa na Yesu ni raha,
Hey! Sina stress na enjoy. Mimi na enjoy.
na enjoy,
Mimi na enjoy. Hey! Kuwa na Yesu ni raha. Mimi na enjoy. Sina stress na enjoy. Mimi na enjoy. Ha!
Ni mnyonge ambaye na baba tu sina mama, na nilikulia kwa mama nisiyejua hata sabuni ya baba.
Tena kama unadaiwa, hey!
Mazoea yalinipa tabu, alipoondoka mama nilikata tamaa, ila Mungu akasema mimi ni kila kitu maishani mwako, niamini, nitakupa malezi mama, nilikutunza tumboni, nikaweka kusudi la wewe kuja duniani kupitia wazazi.
Niamini, nakupa malezi nilo mama we yatima wote wanadeka kwangu, ndo mume wa wajane, wa wanyonge,
Wanadeka kwangu, mtetezi wa wanyonge, nitakupa faraja, nitakuvusha madaraja.
nitakuvusha
Nilipomwita kunyamaza,
Hey!
akanambia, mwanangu, listen to me, haujasoma ila nitakupa cheo, yashike maneno yangu na uniamini, usipoteze mwelekeo.
Akanambia yashike nawe,
Tangu nipokee hakuna nilichopoteza, kuwa na Yesu na enjoy.
hakuna alichopoteza.
Hata kwenye giza nipotee,
Ananipa mwanga, sina haja na koroboi. Nina enjoy, na enjoy, kuwa na Yesu na enjoy, na enjoy, mimi na enjoy. Hey! Kuwa na Yesu ni raha. Mimi na enjoy, sina stress na enjoy, mimi na enjoy,
Na enjoy.
Na enjoy,
Enjoy.
mimi na enjoy, kuwa na Yesu ni raha.
Enjoy. Enjoy.
Mimi na enjoy, sina stress na enjoy, mimi na enjoy.
Enjoy. Enjoy.
Hey! Sijui wewe ambaye huenjoy, hebu njoo kwa Yesu uenjoy. Ninachokwambia hivi ni kweli na Mungu yuko hivyo. Amina. Niko kwa Yesu na enjoy. Amina. Uwe mjane, uwe yatima, ukija kwa Yesu lazima utaenjoy. Amina. Hata kama unadaiwa, aliyekupa anakuamini. Amina. Maswala ya kuwa una stress sijui Nadaiwa elfu ngapi? Hapana. Njoo kwa Yesu enjoy. Amina.
Ndani ya Yesu tunafanyaje? Bwana, ndani ya Yesu tunafanyaje? Tutaiona tu sura yako kama una enjoy ama uenjoy. Yaani wewe toka tumefika hutaki hata kutikisa mwili, kwani una enjoy? Punga mkono wako hivi. Tikisa mkono wako, tikisa kwa nguvu, tikisa kwa nguvu, tikisa kwa nguvu, tikisa. Tikisa kwa nguvu, tikisa mkono wako hewani. Tikisa kwa nguvu, tikisa. Maana tuna enjoy ndani ya Yesu. Tikisa, tikisa mkono wako. Magonjwa yanaachia ndani ya Yesu, tuna enjoy. Tikisa mkono wako, tikisa, tikisa. Giza linakuachia, tikisa. Maana ndani ya Yesu tuna enjoy. Hallelujah. Hallelujah. Kamanda wa Bwana. Kamanda wa Bwana Martina, karibu ili tuendelee na utaratibu unaofuata. Nimekuambia tikisa nini, maana tunahitaji kusikia nini Mungu anasema na sisi. Amina. Tikisa mkono wako juu namna hii. Tikisa mkono wako, halafu mahali uliposimama kwa miguu yako. Haleluya. Hata kama umekaa kwenye mwembe, simama kwa miguu yako. Ninaona hali ya hewa imebadilika saizi. Najua kwa mtu ambaye yuko rohoni hatutazami tu katika macho ya mwili. Kuna kitu unanielewa. Mkono wako inua namna hii. Ni wakati ambao mbingu zinakwenda kutuhudumia sahihi. Neno la Mungu linasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi linatoka kwake Bwana. Tamani siku ya leo Mungu akuhudumie. Tamani siku ya leo Yesu asikupite, akuhudumie jioni ya leo. Maana umekuja mahali hapa kwa makusudi maalum ya Mungu.
Hallelujah. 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 Wewe. Hallelujah. Wewe ni Mungu wetu. Tunyoshe mikono juu tukimwabudu Mungu, tukimheshimu Mungu. Usimwangalie mwenzio, mwangalie Yesu. Hallelujah.
Amen.
Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe, wewe ni Mungu wetu, wewe ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Unaweza, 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 unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Unajibu, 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 unajibu Bwana, unajibu, unajibu Bwana. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayetosha. Imba wewe, wewe ni
Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana. Wewe unajibu, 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 unajibu Bwana, unajibu, unajibu Bwana.
Hakika wewe unaweza, hakika wewe unatosha Bwana. Ni wewe Mungu wetu, ni wewe jioni ya leo Bwana, ni wewe uliyesimama mahali hapa, ni wewe uliyetamalaki mahali hapa.
Asante Mungu kwa ajili ya wema wako. Asante Mfalme kwa ajili ya wema wako.
Asante Bwana kwa ajili ya kusanyiko hili jioni ya leo.
Asante Mungu kwa ajili ya wakati huu na kwa ajili ya majira haya.
Asante kwa ajili ya watu wako, asante kwa ajili ya watumishi wako, asante kwa ajili ya watumwa wako.
Wakati mwingine tena Mfalme, tunaalika wingu lako Mungu, tunaalika wingu lako Roho Mtakatifu, tunaalika wingu lako Roho Mtakatifu, tunaalika wingu lako Roho Mtakatifu.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya saa hii na muda huu. Tazama Bwana, watu wako wamesimama, wanahitaji kukuona wewe, wameleta haja zao. Bwana, tunaomba uwajibu mahali hapa, wakapate jibu kutoka kwako Yesu.
Hudumia kusanyiko hili, hudumia kusanyiko lako Mfalme, hudumia watu hawa kupitia mtumishi wako, hudumia watu wako Mfalme, hudumia kusanyiko hili Jehova Shama.
Mahali hapa ni pazuri kama nini, maana pana majibu yako, maana pana majibu ya maswali yao.
Jifunue, jidhihirishe tena kwa upya, jidhihirishe tena kwa upya Yesu, jidhihirishe tena kwa ajili ya utukufu wa jina lako, jidhihirishe tena Mungu unaweza, jidhihirishe tena niko ambaye niko, kwa kuwa ni Mungu mwema, wewe unaweza mambo yote, hakuna likushindalo.
Asante Bwana kwa wema wako. Tamalaki jioni ya leo mahali hapa, tamalaki Bwana, tamalaki na nguvu zako, tamalaki tukuone, tamalaki uliye mwema. Hakika wewe ni mwema, hakika wewe ni Mungu wetu. Tunakuhitaji muda huu, tumesimama Bwana tukikuinua wewe, tukikutamani wewe, tukikutamani wewe.
Jifunue tena Baba, jifunue tena siku ya leo, okoa tena siku ya leo, na mtumishi wako mpake mafuta yako mabichi,
Asante kwa wema wako, asante kwa
Ila ni wewe
mbingu zikaturidhie tena mkutano wa leo, mbingu zikaturidhie jioni ya leo Bwana,
nguvu yako, asante kwa upendo wako.
katika jina la Yesu Kristo.
kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Asante Yesu,
Asante Baba.
Amen.
asante mfalme wa amani.
Sema amen. Naomba nijaze hii maiki, nijazie kidogo baba. Sema tena amen. Hivyo hivyo ulivyosimama namna hiyo, hebu mshike mkono jirani yako. Sema tena amen. Sema tena amen. Naomba mshike mkono, simama, simama, kila mmoja asimame kwa mguu yake. Simama tu kwa mguu wako hapo, simama tu ulipo. Naomba hata wale kule nyuma, kama kuna mtu anaweza kufuata wale kule nyuma, hebu wasogeze. Mshike tu kwa mkono wako, mshike kwa mkono wako hivi. Halafu sogea naye hapa. Sogea naye mpaka nilipo mimi hapa. Sogea naye huyo mtu, sogea naye hapa mbele. Sogea. Usiniangalie, mshike mkono jirani huyo. Halafu sogea naye, njoeni hapa. Wote, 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 tusogee hapa. Tusogee wote, wote wapendwa, tusogee wote huku, tusogee huku mbele. Tusogee huku mbele. DJ usisahau kale nitakapokuruhusu. Tusogee huku mbele. Tusogee huku mbele, Tusogee huku mbele wote. Nataka tuhubiri pamoja leo, si ni kweli? Nataka tuhubiri pamoja. Haleluya. Yesu wetu ni yule yule. Haleluya. Hebu sogea huku mbele kidogo, sogea huku mbele. Yes, vizuri. Nenda mwingine shemasi kama yuko. Hebu wafateni wale pale tu kwa upendo kabisa. Kwa upendo kabisa, na wale kule nyuma, na wale kule nyuma. Hebu wafateni kwa upendo kabisa. Sogea tu huku, sogea tu huku. Hakuna mwingine zaidi ya Yesu Kristo wa kumtukuza na kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Aliweza juzi, anaweza hata sasa. Aliweza nyakati zile, yupo hata sasa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka sasa tuhubiri pamoja. Uko tayari? Are you ready? Haleluya. Nataka tumchezee kwanza Bwana wote kwa pamoja. Haleluya. Hata kama usiyecheza wewe cheza cheza tu namna hii. Unaweza ukacheza cheza namna hii. Hata kama huwezi wewe cheza cheza tu namna hii, ili kwamba tuchangamke, kwamba inawezekana umekaa kwenye kiti muda mrefu, tuchangamke pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Hebu DJ twende hapo mara moja. Halafu na kule nyuma unaweza ukasogea tukamtukuza Mungu pamoja, ili kwamba Mungu wetu apate kujidhihirisha. DJ, twende sasa, tupandishie sauti. Makofi hayatoshi. Weka mikono yako juu namna hii. Weka mikono yako juu namna hii. Weka mikono yako juu namna hii. Weka mikono yako juu namna hii.
Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu?
DJ, twende.
Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu?
Cheza kidogo.
Kama ningepata wapi jeuri kama sio Yesu?
Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu?
Walishatoa kafara zao mimi nife kwa ajali.
Aha. Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu?
Kweli walishaenda kuroga mimi nisifanikiwe.
Sio Yesu.
Ayo, ningepata wapi jeuri
Makofi na vigelegele. Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu?
Kweli ningepata wapi jeuri kama sio Yesu?
Cheze Bwana. Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu? Twende neme.
Ndugu walishanikataa, kweli marafiki walishanikataa, asingekuwa Yesu kuniokoa mimi, asingekuwa Yesu kunifia msalabani, asingekuwa Yesu kuyaponya maisha yangu, mwenzenu nisingepona magonjwa, kweli nisingeweza fanikiwa, ai mwenzenu nisingeweza kufunga ndoa, jamani mwenzenu nisingeweza biashara, kweli mwenzenu ningefukuzwa kazi. Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu?
Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu?
Twende namna hiyo.
Hiyo ningepata wapi jeuri kama sio Yesu?
Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu?
Kweli ningepata wapi jeuri kama sio Yesu?
Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu?
Walisharoga biashara yangu iharibike.
Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu?
Ayo walishaenda kuoga mimi nifukuzwe
kazi.
Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu?
Kweli walishaenda kuoga mimi nisipate ndoa.
Wewe kama sio Yesu.
Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu?
Kweli kama sio huyu Yesu jamani,
Ningekuwa wapi?
Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu?
Hao walishaenda kuroga mimi nisipate kazi.
Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu?
Hey. Twende.
Wapi shangwe
Wapi Yesu? Twende. Niseme nisiseme? Nisiseme. Niseme nisiseme? Nisiseme.
Jamani.
Niseme nisiseme? Nisiseme. Kwa nini hutaki kuokoka wakati unateseka bado? We, kwa nini hutaki kuokoka wakati bado unateseka wewe? We okoka Bwana. We okoka Bwana. We okoka. We. Zamani kuokoka raha. Raha sana. Kuokoka raha. Kuokoka raha.
Kwa Yesu
Kama kwa Yesu raha.
Kwa Yesu
Ukiokoka, ukiokoka raha.
Jamani, kwa nini unakata mziki DJ?
Raha sana. DJ.
Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu?
Twende.
Ningepata wapi jeuri kama
Weka namna hiyo.
Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu?
Twende. Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu?
Walishachukua nyota yangu nisifanikiwe.
Wewe. Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu?
Walishanichota nyayo zangu nisiendelee mbele.
Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu?
Walishanifunga maisha yangu nisifanikiwe.
Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu?
Zenu kama sio sijui ningekuwaje.
Yesu, Ningepata wapi jeuri kama sio Yesu? Barikiwa. Twende. Twende. Niseme nisiseme? Nisiseme. Niseme nisiseme? Nisiseme. Kwa nini unanuna wewe na wakati unataki kuokoka? We. Kwa nini unakasirika wakati hutaki kuokoka? Hallelujah. 1, 2, 3. Sasa usio Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaomba mimi nitumie hapa chini. Asante sana. Asante sana. Muulize jirani yako. Mwambie jirani yako, jeuri ni kumpa Yesu maisha. Mwambie tena, jeuri ni kumpa Yesu maisha. Mwambie tena, jeuri ni kumpa Yesu maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile ni cha waraka wa Yohana. Yohana ile sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza pale hadi wa 7. Maneno ya Mungu yanasema, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika itwayo kwa Kiebrania Bethesda,
nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote. Akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa wezi muda wa miaka 38. Hebu sema 38. Hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye alikuja, alijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi. Alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Na ilikuwa siku ya Sabato. Baba, asante na kushukuru kwa neno lako. Mimi ninapungua, wewe uongezeke. Neno lako Bwana likawe dawa. Neno lako Bwana, maana umesema ulituma neno lako. Ulituma neno lako. E Bwana, neno lako linatutoa kwenye maangamizo. Neno lako ili Bwana likapate kututoa kwenye maangamizo. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Hebu sema tena amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Jioni ya leo nimekusomea andiko hili. Nimekuja na somo linalosema kisima kimetibuliwa. Hebu sema kisima kimetibuliwa. Kisima kimetibuliwa. Anayetibua kisima si mwingine. Jioni ya leo nimemleta mwamba wa miamba, nimemleta jembe wa majembe, nimemleta mfalme wa wafalme ambaye ni Yesu Kristo. Ametibua kisima, halafu anakuuliza wataka kuwa mzima? Usilete maswali maswali. Yule kijana au yule sijajua alikuwa ni mama, alikuwa ni baba, aliulizwa kwamba alikuwa wezi ni muda wa miaka 38. Akaulizwa, wataka kuwa mzima? Akasema, unajua nini? Nenda direct, wataka kuwa mzima? Kisima kimetibuliwa, kinakuuliza wataka kuwa mzima? Acha kuwa na maswali, acha kuwa na maswali maswali kusema unajua nyumbani kwetu bado sijamalizana na wazazi, unajua nyumbani kwetu tunawanga hivi na hivi, sijajua nini. Anakuuliza wataka kutoka? Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo yuko ambaye ndiye mwenye kisima cha uzima, na ndiyo maana nasema ajaye kwangu hataona kiu kamwe. Yeye ni maji yaliyo hai, yeye ni maji ya uzima. Akamuuliza yule mtu, wataka kuwa mzima? Jibu lilikuwa ni moja tu kwa yule mtu, kwamba ndio nataka kuwa mzima, na sio kuwa na maswali maswali. Na Chanika leo Yesu amekuja, kisima kimetibuliwa, anakuja kwako wewe mama, anakuja kwako kijana, anakuuliza wataka kuwa mzima? Muulize jirani yako, wataka kuwa mzima? Mkazie macho, pengine hatujaja kuangana hapa, pengine hatujaja hukuwa na uchawi. Muulize, mkazie, mwambie wataka kuwa mzima. Wengine wamekalia matunguli nyumbani, wanaogopa, nikitaka kuwa mzima matunguli ya bibi yatanichukua. Sikiliza nikwambie, ukimpa Yesu maisha yako hakuna cha matunguli. Yesu atakuweka huru, tena huru kweli kweli. Jioni ya leo mkimbilie Yesu. Yesu ndiyo njia ya kweli na uzima, na maandiko yanatuambia kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12, hapana wokovu kwa mtu mwingine awaye yote ila kwa Kristo pekee. Sikiliza nikwambie, hakuna wokovu kwa mtume yoyote, hakuna wokovu kwa dini yoyote, hakuna wokovu kwa mwanadamu yoyote ila Kristo pekee ambaye ni Yesu Kristo. Nami ninakuletea habari njema wewe mwana Chanika, habari ni za Yesu. Habari ni za Yesu. Inawezekana umeteseka huko duniani vya kutosha, lakini Yesu ameleta majibu. Yesu ameleta majibu ya maswali yako. Mwanadamu Anapotembeaga kuna wadada wazuri warembo ambao wapo nje ya Yesu, wanatembea na makope wameyaweka hapa hapa, wameweka wakiangalia ni kama vile sijui wanaangalieje, na makope wanatembea na makope yao makubwa wameyaweka hapa, wanatembea wanasema wazuri, alafu na vimini vyao wameweka humo, eti wanatembea wanasema 200 500, yani tunauza 200 500. Pumbavu! Njoo kwa Yesu. Ukija kwa Yesu utaweza kuvaa vimini, utaweza kuvaa hayo, utakaa vizuri, utakwenda vizuri, mwenendo wako utaonekana vizuri. Yesu ana shepu. Muulize yule mama aliyesema alikuwa shangingi, lakini sasa Yesu amemuokoa. Njoo kwa Yesu, ana shepu wewe. Haleluya! Vijana wakiwa nje zipo hazifungi kwa Mwajuma, kwa sijui kwa Paulo, sijui kwa nani, sijui kwa nani. Wewe unakuaje mtu zipo haifungi? Vijana zipo zenu hazifungi. Ukiwa kwa Yesu zipo inafunga, miguu yako mbele, unasonga mbele, unaenda mbele, na zipu yako imeokoka. Ninasema ili ujue. Vijana tunaokokaga huku chini hatuokoki. Na binti tunaokoka hii huku nje. Alafu siketi haziokoki. Zikifika kwa Mwajuma zina, yani siketi haikai kiunoni, imeshuka. Kifika sijui kwa nani unashangaa siketi hiyo imefanyaje? Imeshuka, unashangaa. Unajaribu kunyanyua inashuka. Ukiokoka, sikiliza, tamaa ya sijui hiyo tamaa ya uzinzi, tamaa ya nini haitakuwepo, kwa sababu utarewa mvinyo wa Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ukisharewa unashangaa, unashandarize kwa Yesu. Hakuna cha tamaa, tamaa zote zinafutika. Ninakusihi we kijana, mpe Yesu maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu anajidai hapa tu ana mwili, anajivuna na mwili, anapotembea anasema hivi vyote nimefanya kwa nguvu zangu. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, natafuta nini? Aha. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, kuna hii kitu inaitwa nini? Inaitwa hii, inaitwa mraba. Chanichore, inaitwa mraba. Unaona huu mraba huu, wakiendaga kuchora pale, halafu huu mraba unaupeleka kidogo chini, lete jembe, wanauchimba kidogo, lete spedi, sijui ile mnaita koleo, wanalipeleka chini. Wakipeleka hapa chini sasa, kila chenye mwili hapo sasa, kila chenye mwili hakitakwepa hii pembe nne mpendwa. Hii pembe nne ni yako, hii pembe nne ni yako, utake usitake, upende usipende, lazima utaenda hapo. Hata yule aliyekuwa anasema baby I sweet, I love you, nakupenda sana, ninakuzimia, yani kinywa maji na kuona kwenye grasi, yani nimekufa nimeoza. Hakuna aliyekufa kaoza kwa ajili, aliyekufa ni Yesu Kristo pekee. Hakuna mwanadamu aliyekufa kwa ajili ya maisha yako. Sikiliza, unaweza ukajidai hapo, hata yule aliyekuwa anakupenda na kwambia sikujui, nendaga mwenyewe, nenda mwenyewe. Yani mme wako mpendwa atakuja atalia tu machozi, atalia atasema nitaoa tena, nenda mwenyewe. Nendaga tu mwenyewe. Mke wako mrembo alikuwa anakupenda, atalia siku hiyo na kuzimia kabisa, lakini akifika makaburini, akishaweka hivi mchanga, kigeuka amekusahau, anasema oho, acha tuziishe zile, nakwambia nitapata mme. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo pekee ndiye hawezi kukuacha. Mwanadamu akikuacha, mwanadamu akikutupa, Yesu hawezi kukutupa. Wanadamu wanaweza kukuacha, Yesu hawezi kukuacha. Hata kama mkienda kaburini, uko pamoja naye. Ukienda wapi, yeye ni yeye yule, jana la leo na hata milele. Hawezi kukuacha. Haleluya. Hawezi kukuacha. Yeye ni yule. Sema amina. Sema amina wewe. Sema amina wewe.
Haleluya, haleluya. Inawezekana unaogopa leo, unaogopa eti kusema mimi niokoke, namuogopa sijui jirani, sijui rafiki. Sikiliza mpendwa, mbingu ni mbingu ya kwako peke yako. Maandiko anasema baada ya kifo ni hukumu. Hakuna baada ya kifo. Huwezi kutoa sadaka, huwezi kumuonga Yesu. Maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12 ule mstari wa 17, Mungu ni Mungu ambaye hakubali rushwa. Yeye hakubali rushwa. Nashangaga kuna watu wengine unatoa mamilioni na mamilioni eti lazima alipe mapemoni afike kule. Wewe wa kumlaza mahali pema peponi ni wewe. Ye mwenyewe ndiye anajua kama alikuwa ametenda mema ataonana huko na Mungu wake, kama alikuwa ametenda mabaya atajuana na Mungu wake. Wewe tengeneza, utende mema hapa duniani kabla wakati haujaisha. Umtendee mema mwenzako, msimkasirikie. Utavuna ulichokipanda. Haleluya. Usifikiri umevuna mahindi hapa utarajie kuvuna matango. Wapi na wapi? Haiwezekani. Kama umevuna mahindi yamekataa, utavuna hayo hayo mahindi. Usifikiri umepanda maembe yamegoma, utavuna maparachichi. Nani aliyekudanganya? Ukipanda maembe utavuna maembe. Ukipanda makokomanga utavuna hayo hayo makokokokoko. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda kwenye uzinzi utavuna huo uzinzi. Ukipanda ulevi utavuna ulevi wako huo. Ukipanda uchawi utavuna uchawi wako huo huo. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Huwezi ikwepa mauti. Utaikwepa kwa kumpa Yesu maisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hata kama kuna wachawi wa mahali hapa, nawaambieni ni shauri, yani ushauri na washauri tu, ni heri waokoke. Wasipompa Yesu maisha wana shida, yani wana taabu bure. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema wanaenda kwa Praygod kuanga. Unajua Praygod bwana, wacha tukawange kale ka Praygod. Sasa sikiliza, natolea mfano. Naenda kuanga kwa Praygod au kwa mtu mwingine aliyeokoka. Sikiliza, anaenda kuanga kwa nani? Kwa Praygod. Sasa Praygod ni huyu hapa kwenye chupa. Unamwona huyu? Yaani namtolea mfano. Bwana asifiwe. Sasa hapa juu hapa amefunikwa huyu Praygod huyu. Sawa? Amefunikwa. Amelala mwenzako. Amelala chali tena amefunikwa. Unaona kuna mahali pana tobo. Amefunikwa pande zote. Si unaona? Hapana tobo. Amelala humu ndani. Unasema wacha niende nikawange. Ukienda kuwanga unakutana na liukuta huko. Unashangaa unapigwa. Mbona sasa nashangaa ni nini hii? Sikiliza. Sisi ni kama panzi ndani ya chupa. Kama panzi ndani ya chupa. Ambaye anataka kutuwanga sisi amweze kwanza Yesu ambaye yuko nje huku. Ndipo atuweze sisi tulio ndani. Kama ameshindwa kumweza huyu Yesu aliye nje, sisi tulio ndani huwezi kutuweza. Ndio maana tunasimama kwa ujasiri kusema Yesu anaweza. Yesu ni yeye yule. Yesu ni mfalme. Yesu ni Jehova. Haleluya. Wakatae wakubali wokovu. Maandiko yanasema kila ulimi lazima ukiri kwamba Yesu ni Bwana, na kila goti litapigwa. Halafu halisemi tu la mwanadamu, la vitu vya mbinguni na vya duniani litapigwa kwamba Yesu ni Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Ewe mpendwa, tusichelewe, tumpe Yesu maisha yetu, tubadilike, tugeuke, ili kwamba usalama hauko nje ya Yesu. Maandiko yanasema kwenye kitabu kile cha Mithali sura ya 10, nadhani ule mstari wa 18, maandiko yanasema jina la Bwana.